Tafasiri Kiingereza. Ya, njoo. Njoo upime mama. Pambane nayo kwanza ujaribu. Pambane nayo, pambane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mkaze sauti, kaza sauti.
Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Furaha iko. Nami namshukuru Mungu kuwa mahali hapa mchana wa leo.
I also give thanks to God to be here today.
Nashukuru baraza kwa kuweza kuniamini
I thank the pastor for trusting me
kwa sababu sio rahisi
because it's not that easy
makanisa nyingi kupeana madhabahu,
at the church to give other people service.
lakini nimeona sasa hapa mimi nakuwa nyumbani,
But here I just feel like home.
sio mgeni tena.
I'm not a visitor anymore.
Lakini kabla hatujaingia katika neno la Mungu,
But before we start with the word of God,
nitaomba kanisa lote tena
I will ask the church to stand up
tuweze kusimama, tuweze kuimba nyimbo ya wokovu.
so we can sing this one song.
Tutaimba 93. Mwenye yuko na sauti atatusaidia katika sauti nyimbo ya wokovu. Wa Kristo watakwenda kumwona Mwokozi, siku chache wataipewa thawabu na taji ya uzima. Ngoja sana Bwana Yesu Wanatambua kama Yesu yu karibu ya kurudi?
How many people know that Jesus is about to come?
Tunajua kama Yesu Kristo alikuja
You know that Jesus came
na akafa
and then he died
na akafufuka
and he also rose up
na akapanda kwenda mbinguni, na Yesu aliahidi kama atarudi tena kumchukua.
and he went to heaven. And Jesus promised us that he's going to come again.
Amena.
Amen.
Ni kitu ya maana Mkristo kutambua wakati Yesu atakuja atakukuta uko wapi.
It's a important thing as a Christian to pay that Jesus is coming, where are you going to be?
Je, utakuwa uko tayari kumlaki Bwana Yesu Kristo wa Mungu?
Are you going to be ready to receive him?
Amena, amena.
Amen. Amen.
Nitatosha shukurani tena
I'm going to also give a thanks again
kwa wale wote ambao walisikia sauti
for all of you who heard the voice
wakaweza kuchangia kwa sababu ya kununua hii altari.
and also contribute to buy this.
Kweli ni watu wachache
Honestly, there's just few people
wanakuwa katika kanisa wanaposikia habari ya kutoa,
that are in the church. When they heard the news of offering,
kuna wengine wanatia moyo migumu,
there's some people that just don't want to do it.
lakini ukikuwa mtu wa kutii na kusikia sauti, ndipo utaona baraka za Mungu.
But if you are a person who obeys you, that's when you see the blessing.
Amena.
Amen.
Ninajua siku nilikuwa hapa tulikuwa wachache katika kanisa,
The person that came to were just few people.
na sijui hii altari ilinunua pesa ngapi.
And I don't know how much this cost.
Naona ni altari nzuri sana, tena ya kupendeza sana.
It's a very good one.
Amena.
Amen.
Isikuwe sisi tunangaa tu, tunajipaka mafuta, tunanunua maspere, tunanunua maviti ya vizuri ndani ya nyumba, lakini nyumba ya Bwana iweze kuchakaa.
We don't just have to be sitting there, putting lotion on us, buy all sprays, buy expensive things in our house. But the house of Jesus looks that's not a good thing.
Sio vizuri sana. Kama kuna wengine ambao walitosha pesa ambao hawakukua, Mungu awabariki sana.
If there's people who contribute who was not there, may God bless you.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
When you read the book of Kings,
Wafalme wa Kwanza,
the first one,
Wafalme wa Kwanza chapter 4, utapata habari ya mama alikuwa mjane.
the first King, chapter 4, you can see the news of this mother.
Biblia inatuambia kwamba huyu mama mjane mume wake alifariki, na wakati mume wake
The Bible told us this mother, her husband died. When the husband died, he died.
alifariki, alikuwa na deni,
He has a debt.
alikuwa na deni ya mtu, na mwenye deni akakuja kumdai deni yake.
He has debt from someone. And that person always comes to us.
Biblia inatuambia kwamba wakati mwenye deni alikuja kumdai, akamwambia kama atampatia pesa zake atamchukua watoto wake waende kuwa watumwa.
The Bible told us, when that person came, he told him that if you don't give me my money today, I'm going to take it. I'm going to take your kids to be my servant.
Biblia inasema kwamba ule mama akaenda kuona nabii Elisha,
The Bible says that mother went to the prophet Elisha and told him that my husband is dead and he has a debt.
akaambia Elisha, mume wangu amefariki na alikuwa na deni, na mwenye deni anakuja kunidai, anasema kwamba kama sitampatia pesa zake wala sitamlipa deni yake atachukua watoto.
That person comes and if I don't give him his money, if I don't give him his money, he's going to take my kids.
Amena.
Amen.
Nabii Elisha akamwambia,
And that Prophet Elisha said, what's wrong with you?
una nini mama? Uko na nini?
What do you have?
Mama akamwambia kwamba ana chupa moja ya mafuta,
And she told him, I only have one
mafuta moja ya mafuta, ana chupa moja ya mafuta,
bottle of oil,
chupa moja ya mafuta.
one bottle of oil.
Elisha akamwambia aende kwa jirani alombe vyombo, alombe vyombo kwa jirani, ajifungie na watoto wake ndani ya nyumba, aanze kumimina mafuta ndani ya chupa.
And Elisha told him, go to your neighbor to ask for blessing, and then to keep her kids alive, and to put that oil in this.
Na wakati alianza kumimina mafuta, mafuta haikuweza kukatika.
And when she started doing that, it
Mafuta haikuweza kukatika, mafuta vyombo vyote vikajaa.
couldn't stop coming. All those plates were full.
Na ule mama akafika chombo ya mwisho, akaambia watoto, leta chombo ya mwisho.
And now she went to the last and she told the kids, bring that vessel.
Watoto wakamwambia vyombo vyote vimejaa.
And the kids told her, they are all filled.
Na wakati vimejaa, mafuta ikaweza kukatika.
And when it's over, it stopped.
Na wakati mafuta iliweza kustop,
And when it stopped,
nabii Elisha akamwambia mama, uende uza mafuta, uende kununua, uende kuuzisha mafuta, ulipe deni, na ingine ya vitabaki uitumie kwa manufaa ya nyumba yako.
Prophet Elisha, he told her, go and sell those oils and pay for that. And the last one, you guys just use it.
Nataka kusema nini? Nataka kusema nini?
What I want to say is,
Kama ule mama angesikia sauti wala angetii sauti ya mtumishi wa Mungu, kwenda kwamba hangeweza kufanyikiwa.
if that mother wouldn't see the voice, and if she wouldn't obey that voice to do that, she won't be successful.
Na wakati unasikia ujumbe, kuwa watu wa kutii, muwe mtu wa kutenda, kwa Sababu haujui baraka zako zinaweza kutoka wapi.
When you hear the message, you should be the person to obey. You have to You don't know where your blessing is going to come But if that man, you won't obey that voice of God, if you won't listen to advice, if you just let it go, I think
Lakini kama yule mama angetii sauti ya mtumishi wa Mungu, wala hangesikia mashauri, angeweza kupuuzia, nafikiria kwamba ile deni angeongeza kuilipa.
you won't pay that debt.
Na wakati ujumbe unapokuja unasikia,
And when the message comes, you hear, you have to take it serious.
sikia ujumbe na uikamata kama ni yako.
You have to take as yours.
Amena, amena, amena.
Amen. Amen.
Leo tutajifunza
Today we're going to learn,
wala tutafungua Biblia zetu
or we're going to open our Bibles
katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu,
in the book of Matthew,
Mathayo Mtakatifu 25.
Matthew chapter 5,
25.
chapter 25, sorry.
Tunamisi Christina kabisa. Matthew 25.
Matthew 25.
Acha nisome katika jina la Yesu Kristo.
I'm going to read in the name of Jesus Christ.
Najua kila mtu hapa anafahamu jina langu.
I know everybody knows my name.
Naitwa jina la Bwindi.
My name is Bwindi.
Natoka Coraville katika kanisa la African Ministry.
I'm from Coraville, from African Ministry Church.
Amena.
Amen.
Acha tusome, tuanze kwa mstari wa kwanza. Ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alikawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amen, nawaambia siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amena. Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa.
You guys should be up because you don't know any time or any day.
Kama tunasema tukeshe kwa sababu hatujui siku wala saa,
If they say that you have to be just up,
kwa sababu hakuna mtu anajua siku Yesu Kristo atarudi.
because nobody knows the day that Jesus is going to come.
Biblia inatuambia kwamba hata Yesu Kristo ajui siku, hata malaika mbinguni hawajui siku Yesu Kristo atarudi, lakini Mungu peke yake ndiye anafahamu.
The Bible told us that even Jesus himself doesn't know when. Even the angels don't know when he's going to come. Only God who knows that.
Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea faragha, wakamuuliza awaambie dalili na siku ya kurudi kwake.
The Bible told us that when Jesus he was on the mountain, his students were went to ask him. They asked him to tell them the sign.
Lakini Yesu Kristo alikuwa akiwaambia ajui siku wala saa.
But Jesus told them, he doesn't know a day or any time.
Lakini Yesu Kristo aliwapatia dalili, aliwaonyesha dalili za kurudi kwake.
But he gave them the sign. He told them the sign for him to come.
Amena.
Amen.
Aliwaonyesha dalili.
He told them the sign.
Na kichwa cha neno siku ya leo,
And the theme of today,
kichwa cha leo ni kujiweka tayari.
to put yourself ready or to be ready.
Kujiweka tayari.
To put yourself ready.
Kujiweka tayari ni kujiweka kujitayarisha.
To be ready.
Is to be prepared.
Na kama neno la Mungu linatuambia kwamba hatujui siku wala saa Yesu Kristo anaweza kuja, na kama kanisa linapaswa kujiandaa kila wakati na kuwa tayari kuweza kumlaki bwana harusi.
And if the word of God told us that we don't know a day or time that Jesus is going to come. And as a church, we have to be prepared all the time. And to be ready, and to be ready all the time to save you.
Amena, amena, amena.
And
Wangapi wako tayari kumlaki Yesu Kristo akikuja?
how many people are ready to receive?
Wangapi wako tayari?
How many people are ready?
Wangapi wako tayari kumlaki bwana harusi?
How many people are ready to receive?
Tunajua kama Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa.
You know that Jesus Christ is going to come to take the church.
Kanisa ndiyo bibi harusi, na
The church is the bride.
kanisa ndio bibi harusi.
The church is the bride.
Na wakati mtu anafanya harusi, anaenda kutanana na bwana harusi, anakuwa anavaa mavazi meupe, anakuwa hana uchafu, ukimwona ni mtu mwenye anang'aa kabisa kabisa.
And when somebody is getting married, he went to meet the groom. He always dressed in a white dress. He doesn't have anything on him. When you see the person who shines,
Na ndivyo kama sisi kanisa katika hali ya kumsubiri bwana harusi Yesu Kristo, lazima Yesu akikuja atukute tuko wasafi.
and that's how I as a church, at this time to wait for Jesus Christ, we all have to be clean. We have to be clean.
Atukute tuko wasafi.
We have to be clean.
Kama tunafika akifika tuko wachafu, hatutaweza kumlaki.
Because if you come and you sleep, then we can receive.
Biblia inatuambia kwamba ufalme wa mbinguni unalinganishwa na wabikira wa kumi.
The Bible says that the kingdom of is compared for 10 virgins.
Wale wabikira 10 wote walikuwa ndani ya kanisa.
Those 10 virgins, they are all in the church.
Wote walikuwa ndani ya kanisa.
They are all in the church.
Kama leo, siku ya leo, kanisa nyingi zimelala, kanisa zimesinzia, hawajitayarishi kwa sababu ya kumlaki Yesu Kristo.
If you say that, if a lot of people are just sleeping, no. If I just sleep, they are not prepared themselves to receive Jesus Christ.
Na Yesu Kristo akatosha mfano kwa sababu ya wabikira 10.
And Jesus Christ is coming as 10 virgins.
Hao bikira 10, 5 walikuwa wapumbavu na wengine walikuwa wenye busara.
Those 10 virgins, 5 were and wait.
Wenye busara.
Oh, 5 were wise and the other 5 were stupid.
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 Kiingereza nasema vizuri kabisa. Nasema vizuri kabisa. Wapumbavu, stupid. Jua hapa kama mtu anakuambia stupid, unasikia vibaya kabisa.
When somebody tells you you're stupid, you feel very bad.
Stupid. Nasikia kabisa hata huko kazi sikia mzungu anakuambia stupid.
Even if you are
Wanasikia, lakini inasema wapumbavu.
you feel bad. Stupid.
Stupid. Amena. Biblia inatuambia kwamba watano walikuwa wapumbavu na wengine watano walikuwa wenye kwa busara.
5 were stupid, and the other 5 were wise.
Na Biblia inatuambia kwamba wale watano wapumbavu walichukua taa zao bila kuchukua mafuta, na wenye busara wakachukua taa wakachukua na mafuta, na walikuwa wakisubiri bwana harusi.
And then they told us, those two, they took their life without taking the oil. And the wise ones, they took their life and they took his life. And they were ready, the groom.
Walikuwa wakisubiri bwana harusi ili waweze kuingia katika harusini.
They were waiting for the groom so that they can enter The Bible told us, it came to the point that the late, as today, the church is waiting for Jesus Christ, and it's coming late.
Biblia inatuambia kwamba ikafika bwana harusi akakawia. Kama siku ya leo kanisa liko namsubiri Yesu Kristo. Yesu Kristo anakawia kuya. Kanisa liko nasubiri bwana harusi kuja, lakini watu wengi wamechoka.
The church is waiting for him. But a lot of people are tired.
Watu wengi wamerudi nyuma.
A lot of people, they are not being serving.
Watu walikuwa watumishi wamerudi nyuma.
They are just looking over.
Watu walikuwa waimbaji wameacha kuimba kwa sababu wamechoka, wanasubiri bwana harusi akuye.
They will see, but they stop. Because they're so tired. They're waiting for the groom to come.
Na hatujui siku wala wakati Yesu Kristo anaweza kuja.
And we don't know if the time that Jesus Christ will come.
Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa ambayo Yesu Kristo anaweza kuja.
And the Bible tells us you have to be out because you don't know the day of that Jesus Christ will come.
Biblia inatuambia kwamba wakati wa kusubiri Yesu bwana harusi, hao bikira wote 10 walichoka wakasinzia na walikuwa wakilala.
The Bible tells us the time when you wait for Jesus Christ, those 10 virgins, they were so tired and they slept.
Walikuwa wakisubiri wakati bwana harusi atakuja, na sio wakati wanasubiria hakukuya mwe wakati.
They were waiting for the groom to come. And when they were waiting, they come.
Kwa wakati wanasubiria Yesu Kristo,
By the time they was waiting for him, when they were waiting,
wakati tunamsubiria sio ndio wakati Yesu Kristo ataanza kuja.
that's what time that Jesus Christ is going to come.
Atakuja kwa wakati tusiozani.
He's going to come at the time that the Bible tells us he's going to come like when they think, you don't say anybody.
Biblia inatuambia kwamba atakuja kama vile mwizi. Wakati mwizi anakuja, akwake anaambia mtu. Kama mwizi angelikuwa anaambia mtu, kila mtu angeweza kukesha ili mwizi asike kubomoa nyumba yake.
If I did tell somebody, everybody will be out. So that you don't go or that's what Jesus Christ said.
Na ndiposa Yesu Kristo akasema kwamba atakuja kama vile mwizi, kwa wakati usiozani, kwa wakati usiofikiria, ndipo Yesu Kristo anaweza kuja.
He's going to come like but at the time that we don't see, that's when he's going to come.
Basi swali mimi na wewe kujiuliza, tuko tunajiandaa namna gani?
And the question was how
Juu kwa sababu mimi na wewe hatujui siku wala saa wakati Yesu Kristo anaweza kuja.
because you and I, we don't know a day or time. Like Jesus Christ,
Tunaweza kuingia katika mambo yetu ya maisha ya dunia, tunaweza kwenda kwa makazi, tunaweza kuwa na maproje ya kujenga, tunakuwa na maproje ya kuoa, tuna maproje ya kusafiri, lakini hatujui siku wala saa.
we can confuse ourselves We can go to work. We can have a lot of we can have a lot of but we don't know the time.
Ndipo lazima tunaweza kukesha, kwa sababu haujui wakati gani Yesu Kristo anaweza kuja.
So we have to be up. You don't know any time that Jesus Christ is going to come.
Amena, amena, amena.
Amen.
Hatujui siku wala saa.
We don't know a day or time.
Wengine wako pango nasubiri kwamba nitamtumikia Mungu baadaye.
Maybe we're just waiting that I'm going to serve him later.
Ni haujui siku wala saa.
You don't know a day or time.
Anaweza kuja leo, anaweza kuja kesho.
He's going to be come today. He might come tomorrow.
Watu wako wanatoka katika dunia.
People are just dying.
Unasikia ulikuwa na mtu leo alilala, alienda.
You're going to hear what somebody today. He slept. And he died.
Usikia mtu alitoka hapa kidogo tu, gari lilimgonga, aliondoka.
You can hear he just left. And he can ask him.
Kwa sababu haujui siku wala saa.
Because you don't know a day or time.
Ndipo lazima tuwe tayari.
So we have to be ready.
Ndipo watu wanakuambia utumikia Mungu, usisubiri asema nitatumikia kesho.
You have to serve him. You know what I'm going to do tomorrow.
Ndio wakati wao kumtumikia Mungu.
This is the time to do.
Hata niwapatie ushuhuda wangu kidogo.
Let me give you my testimony.
Ninajua kwamba niko kijana.
You know that I'm a youth.
Mimi nasema kama sijazeeka.
I always say I'm not old.
Amena, sijazeeka. Niko kijana.
I'm a youth.
Na wakati niliamua kumtumikia Mungu, sikuweza kutarajia hata siku moja.
When I decided to serve God, I was not expecting even one day.
Nilikuwa Mkristo kama kawaida tu.
I was just a normal Christian.
Nilimpenda Mungu, niliingia kanisani, lakini sio kusema kuingia kanisani nilikuwa mkamilifu.
I loved him. I went to church. But it doesn't mean I was perfect.
Wewe mguu mmoja ilikuwa nje, mguu mmoja ilikuwa ndani ya kanisa.
One leg on inside and another one was outside.
Nilipenda mimi mambo ya dunia.
I loved worldly things.
Niliingia mambo ya luyenge, nilitongoza wasichana,
I went worldly things. I asked a lot of people. I asked them out.
niliwadanganya, lakini niliwafika wakati niliitwa, yale yote niliacha, nikatengeneza, nikatubu.
I liked but it came by the time I was gone, all of those things I stopped. I went in there and refused.
Unajua wakati nilikuja Marekani, kweli sikujua kama kwa siku nitakuwa mhubiri.
By the time I came to America, I didn't know that there's a time I can preach.
Wala kuna siku nilijua kama nitasimama katika madhabahu.
I didn't know there's a time I can stand here.
Baba yangu Afrika ni pastor, yeye ni pastor, na wanasema pastor azalaki pastor, ndio wanasemaka vile.
My father in Africa is a pastor. He's a pastor. And they say a pastor doesn't give. That's what they do say.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilipata neema, yeye ni pastor na mimi pia naona niko namfuata polepole.
But I thank God because I was blessed. He's a pastor. And I also followed
Amena. Lakini wakati nilifika Marekani, nilikuwa katika kikundi ya watu, ilikuwa mkutano, ilikuwa Cedar Rapids, ilikuwa mkutano ya Pentecoste, ilikuwa watumishi mkoa wazungu na kulikuwa wa Afrika, wote walikuwa ndani.
But by the time I got here, I was in a group of it was in Sirani, a conference in Sirani. There's a lot of people all of them.
Na yule mzungu alikuwa akibarikia watumishi, na wakati alikuwa anahubiri, na wakati alikuwa anahubiri, na ndipo mule ndani akaanza kusema kwamba Mungu yuko anamuonesha hapa Timotheo.
And the white people were By the time was by the time he was, I was there. God was showing people
Sasa niko Mungu kanaonesha Timotheo.
that God is showing
Naona Mungu hapo kuna Timotheo.
that there's things to do.
Mungu atamuinua.
God gonna bless him.
Mungu atamuinua na atamkutanisha na watumishi wa Mungu na ataenda kuhubiri kwa mataifa.
He gonna ask, and he gonna meet and he gonna be preaching.
Ule mzungu akasema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, mara ya tatu.
That white person, he said the first he said the second, and the third.
Wakati alisema, nikaona anakuja na microphone.
By the time he said it,
Akakuja na microphone.
he came with a microphone.
Wakati alikuja na microphone, akakuja akaingia katikati ya watu, akanisimamisha, akanambia huyu kijana Mungu anaonyesha kama ataitwa jina la Timotheo na atakuwa mtumishi wangu.
By the time he came, he was just going around, and he went, he told me to stand up. There's a youth. God told me he's gonna call him, and it's a big servant.
Akanipatia microphone, akasema niseme.
He gave me the microphone. He told me to stop it.
Nikasema Bwana asifiwe.
I said, but inside my heart I said, he's lying.
Lakini ndani ya moyo wangu nikasema huyu mzungu anasema bongo. Kwa sababu hii huyu mzungu anasema bongo kabisa.
He's lying.
Kwa sababu ya kuhubiri haliko mie.
Because to pray is nothing.
Sijui kuhubiri, sijui vitakuwa namna gani, sijui vitakuwa namna gani.
I don't know how to I don't know how to I don't know how to I know nothing.
Nataka kuambia kijana mwako hapa, wala msichana mwako hapa, Mungu akikuita, kubali apele ya Mungu, kubali wito wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweka vitu ambavyo utazungumza.
I want to say the lady or the letter. If God calls you, just agree on it. Agree on it. Because God is the one who looks at the
Wakati Musa Mungu alimtoa Musa kwa Farao, Musa alisema hana ya hakuwa na maneno ya kuongea, alikuwa hajui ongea, lakini Mungu aliweka maneno ya kuweza kuzungumza.
When Moses said, he said, you don't but God put the word. He put the word.
Na hata na wewe ukisema kwamba sina maneno naambia watu, kwa sio rahisi kusema mbele ya watu, watu wote wanakutosha macho hivi, lakini kama uko na Mungu na Roho Mtakatifu atakutia nguvu.
And even if you say, I don't know what it's not easy to go to. Everybody just looking at you. But if you are God and the Holy Spirit, you're going to give you strength.
Na wakati ule mzungu aliniambia, akanambia utakuwa mhubiri.
And but just that white man told me, he said, you're going to be a preacher.
Moyoni nikasema ni bongo, anasema bongo huyu habitafikaka.
I said, you're lying. He's lying.
Lakini wakati mmoja ikafika, nikaanza kujisikia baada ya mwaka,
That never happened. But by the time I started doing after work,
nikasikia tu ile mwito unaweza kuya, naanza kamata nimba nyimbo ya wokovu, nakamata nyimbo ya wokovu, naimba nyimbo ya wokovu, naishia kwa Facebook.
I started doing salvation. I can take the Bible and salvation and sing that song of salvation and sing.
And you go on Facebook and
Naishia kwa Facebook. Naweza sema peke yangu.
I'm going to say, give Jesus your life.
Patia Yesu Kristo maisha. Yesu Kristo yuko anakuja.
Jesus is coming.
Patia Yesu maisha.
Give him your life.
Haujui ya kesho.
You don't know what tomorrow is.
Nikakuya pole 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 pole.
It's going to come little by little.
Nikakuya vikaanza kuya pole pole.
It's going to come by little.
Wakuniambia acha kelele, wakuniambia acha fuyo.
And so you just stop. Stop.
Uko unasumbua watu, lakini najua katika huduma na katika kazi ya Mungu, katika huduma na kazi ya Mungu utapata watu wa kuvunja moyo.
You just bother now. In your service and the work of God, you're gonna have some people gonna let you down, but do not break.
Lakini usiweze kuvunjika moyo. Usiweze kuvunjika moyo.
Do not just break yourself.
Wakati mama anatosha ushuhuda hapa juu ya mtoto, wakati iko anasema kwa sababu anatosha ushuhuda hapa, na iko anasema kwamba kuna watu walimshimanga, pengine sitazaa, mie ni tasa, mie ni tasa.
When God let him give the testimony, when he gave the testimony, he said that the people come and say, you won't give birth. You won't give birth. You can't conceive.
Huyo alipata mtoto kweli.
You can't give birth.
Huyu mama nilimuona kwa siku nyingi kwa kwaya hapa, na alikuwa na mtoto kweli.
Honestly, I thought that lady here and then
Hata na mimi sikumzoea, lakini niliwahi kusikia katika masikio yangu kusema kwamba hajawahi kuzaa na amekawia katika nyumba amezaa, na nilikuwa simzoea hapana.
I was not used but in my, I said that you haven't given birth. And it's been very much.
Lakini nataka kusema kwamba vivunja moyo haviwezi kukosekana, vivunja moyo haviwezi kukosekana.
But what I want to say is, there's people that are going to one day, those people are always Don't let anybody let you down.
Usikubali mtu wote akuvunje katika kumtumikia Mungu, katika kufanya huduma ndani ya kanisa.
If you want to work for God, by doing the service to the church, don't let anybody let you down.
Usikubali mtu akuvunje moyo. Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo alikutanana na
The Bible tells us when Jesus Christ, when he meets Yohana,
Yohane alikuwa mkuu wa sinagogi,
he was the person
na wakati mtoto wake alikuwa yuko karibu kufa, akamwambia
when his son was about to die, he told Jesus Christ, go to my house to put your hand so that he can live.
Yesu Kristo aende nyumbani kwake aweke mtoto wake mkono, mtoto wake apate kuishi. Na wakati Yohane aliambia Yesu Kristo, na Yesu Kristo akamwambia ajipe moyo ataenda.
By the time Yohana told him, and he I will go to
Na wakati walikamata njia wanaanza kwenda na Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba wakati walipofika nyumba ya Yohane, wakati walipofika hapo, watu walikuwa wakiomboleza, mtoto tayari amekufa.
And when they talked about the Bible told us, when they get to his house, when they got there, people was already crying. He was already
Wale wale watu walikuwa wakiomboleza pale, ndio walimwambia Yohane, acha kusumbua mwalimu, mtoto wako amekufa tayari, mtoto wako amekufa.
a lot of people were crying. They said Jesus told him, stop bothering this kid is He's died.
Lakini Yesu Kristo alimwambia amini tu, amini tu.
But Jesus said, love to you have to believe.
Haijalishi wanaweza kuvunja moyo, lakini wewe amini Yesu Kristo, hakuna kila kiwezekani.
It doesn't mean how you just have to believe in Jesus Christ. There's nothing possible.
Mimi napenda story sana ya nani ya kipofu Bartimayo.
I all love this story.
Bartimayo wakati alipiga kelele, wakati alisikia miguu ya watu na fujo,
When he screamed, when he heard the voice of a lot of people told him to stop.
watu waliweza kumvunja moyo. Watu walimwambia, wakati aliwaambia anasikia kelele, ni kitu gani kinapitikana hapa?
A lot of people told him to stop molesting.
Wakamwambia ni Yesu Kristo wa Nazareti anapita.
They told him to Jesus.
Lakini wale wale watu wakati alisema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, waliweza kumvunja moyo, wakamwambia kumnyamazisha, aache fujo, aache kelele zake, aache kelele.
But the same people, when they said the Son of David, they let him. They told him to stop bothering, to stop bothering, to stop bothering.
Lakini kipofu Bartimayo vile waliweza kumwambia aache kelele, ndipo aliweza kupaza sauti, na jinsi aliweza kupaza sauti, Yesu Kristo alikuwa akipita, akasikia.
But he told them, by the time they got to his house, that's when he kept quiet. He kept quiet. And Jesus was passing. He heard his voice and he turned back.
Yesu akageuka, akasema mumulete.
And he said, bring those people.
Wale watu waliomwambia kipofu Bartimayo acha fujo, wale waliomvunja moyo ndio wakamwambia jipe moyo, mwalimu anakuita.
When they told him, stop, the people those that I was
Akamwambia jipe moyo, mwalimu anakuita.
just be
Wakati unafanya huduma yako, wakati uko katika kazi ya Mungu, utapata challenge mingi, utapata vita mingi, lakini usiache kazi ya Bwana.
when you do your service, when you do the work of God, you're going to have a lot of challenges. You're going to have a lot of fight. But not so that just focus on Jesus Christ first.
Wewe focus kwa Yesu Kristo peke yake. Amena, amena.
Amen.
Usifikirie tu tunahubiri hapa.
You notice that we all preach
Kila siku naongea na pastor mkakazi.
Every day I saw my
Niambia pastor, tuko majaribu.
I saw him
Kuna wakati mmoja nataka kimbia hii kazi ya evangelist, kwa sababu ndio majaribu inakuweka mingi.
There's a time I was one, because there's a lot of help.
Wakati nilienda Bujumbura, wakati nilikuwa Bujumbura kuhubiri, wakati nilihubiri kweli watu wengi walipatia Yesu Kristo maisha.
By the time I went to Bujumbura, I went there to preach. I preached. A lot of people use their life.
Wakati nilirudi Marekani, nilipiganishwa vita, na mpaka hivi katika vita.
By the time I came to America, a lot of people fought me. So now they still fight me.
Vita mpaka hivi ziko.
They still fight me.
Nataka kuambia kwamba katika kutumikia Mungu
I want to tell you this. By doing the favor of God,
utapata vita.
you will receive a lot of fight.
Hakuna mtu ambaye anatumikia Mungu atakuwa na amani, kwa sababu shetani iko na kuangalia uko na ubiri unatosha watu kwake unaleta kwa Yesu Kristo.
You can be a person who God and peace. Because the Satan is looking at you. You if you bring people,
Lazima shetani atakupiganisha, atakupiganisha.
you're going to have to fight. You're going to fight every and
Amena, amena, amena. Biblia inatuambia kwamba
the Bible told us that
Hawa bikira 10, hawa bikira 10, wale watano walikuwa wapumbavu na wengine walikuwa busara.
These 10 virgins, those 10 virgins, those 5 were and those 5 were wise.
Na wenye busara walikuwa na mafuta ya akiba, na wapumbavu hawakuwa nayo.
And those wise ones, they took the oil. And the stupid ones, they didn't have it.
Na katika kusubiri bwana harusi walichoka, wakasinzia usingizi.
By the time they were waiting for the groom, they were so tired. They slept.
Wakati walisinzia usingizi, ikafika usiku wa manane, wakasikia kelele, wakawaambia watoke nje waende kumlaki bwana harusi.
When by the time they slept, it came at midnight. They heard the scream. And they told them to come outside to receive the The Bible said that they also went and prepared.
Biblia inatuambia kwamba wote wakaandaa taa zao. Wale wapumbavu wakajikuta kama hawana taa, hawana mafuta ya ziada.
And those stupid ones, they found that they don't have light, they don't have oil.
Na wenye busara walikuwa na mafuta.
And the wise ones had the oil.
Biblia inatuambia kwamba wapumbavu wakaambia wenye busara wawapatie nusu ya mafuta.
And the Bible tells us those stupid told the wise ones to give them even a half oil.
Na wale wenye busara wakawaambia kwamba mafuta haitawatosha, mafuta haitawatosha, waende kununua.
And the wise ones, they told us, it's not going to be enough. It can be enough. So they should go.
Na wakati walienda kununua mafuta, wakati walikamata njia kwenda kununua, hapo hapo bwana harusi akakuja, akakutana na wale wenye kuwa na busara, wote wakaingia katika harusini wote.
By the time they went to buy, by the time they just went to buy, just the same time they and he said those wise and they gave the marriage.
Biblia inatuambia kwamba mlango ukafungwa.
The Bible tells us that the door was closed.
Na wale wapumbavu wakati wanaenda kununua mafuta, wakati walirudi wakakutanisha mlango imefungwa.
By the time those wise went to buy oil, by the time they came back, the door was closed.
Wakasema wafungulie.
They asked them to open for them.
Yesu Kristo akawaambia kwamba ondokeni, siwajui.
Jesus Christ told them this. You have to leave. I want to leave.
Kwa sababu gani?
Why?
Hawakujiandaa.
They were not prepared.
Unaweza kuwa ndani ya kanisa na haujiandae.
You might be in the church, but you are not.
Unazoea kuwa ndani ya kanisa kila siku, lakini hauko mzuri na Mungu.
You just come to church every day, but you are not good with God.
Unakuja kanisa sometimes kila siku, unaona kama ni kawaida kuja kanisani Sunday.
You come to church every day. You just is a normal thing to come to.
Lakini je, swali la kujiuliza, Yesu Kristo akikuja leo, uko tayari kumlaki?
But the question is, when Jesus Christ comes, are you going to be ready?
Uko tayari kumpokea Yesu Kristo?
Are you going to be ready?
Utanyakuliwa kwenda mbinguni?
Are you going to be taken to heaven?
Ndio swali la kujiuliza.
That's the question you have to ask yourself.
Sio kuja kanisani kila siku, tunaona kama ni desturi ya kuja kanisani, lakini maisha yetu iko namna gani na Mungu?
You come to church every day. It's just how is the life of God?
Je, unajiandaa maisha yako?
Are you prepared? Are you prepared your life?
Unajiandaa?
Do you prepare your
Kwanza hawa bikira wa 10 wote walikuwa ndani ya kanisa.
those 10 virgins? They were all prepared.
Kama siku ya leo hao wako ndani ya kanisa, kuna wapumbavu na kuna wenye busara, na sio watu wote watanyakuliwa ndani ya kanisa.
As today, we're on the church. And those people, there's a way, and all of them are going to be.
Wale wenye busara ndio watanyakuliwa kumlaki Yesu Kristo.
The white ones are
Wale wapumbavu watabakia kwa sababu hawakuwa tayari.
and those because they weren't ready.
Ndipo kila wakati tunaambia kanisa, tuwe tunaangalia maisha yetu, tunatembea namna gani duniani, ninaishi namna gani na watu, nina jirani yangu niko namna gani, tuko sawa?
That's why all the time you have to check your life. How do you live in this world? How am I living with How am I with my neighbor? Are you good?
Yesu Kristo akikuja nitanyakuliwa,
Because when Jesus Christ comes, am I going to be taken?
nitanyakuliwa.
Am I going to be taken?
Ndio swali unapaswa kujiuliza.
That's the question that you should ask yourself.
Yesu Kristo akija siku ya leo utanyakuliwa?
If Jesus Christ comes today, am I going to be taken?
Je, unaandaa maisha yako namna gani?
Are you prepare your life?
Unaiandaa namna gani? Unajua watu kila mara mingi watu wanakuwa wakifanya dhambi, wanafanya makosa, lakini wanaficha kusema kwamba pastor haoni makosa yangu.
How are you preparing your life? There's a lot of people, they just think, they do wrong things, and they just hide and say that the pastors,
Hawa watumishi mnawaona hapa sio wao watawahukumu.
those pastors that we see, they're not the ones that are punished.
Hawa watumishi mnawaona hapa nao watapita katika hukumu, nao watapita katika kipimo
The ones that we see, they're going to also be punished. They're going to also be punished himself.
peke yake. Jiulize leo Yesu Kristo akija, unajiandaa namna gani?
You have to ask yourself, if Jesus comes today, how are you prepared?
Unaandaa maisha yako namna gani?
How you prepare your life?
Unajua wakati hapo Marekani tuko tunaona watu wanakuwa wagumu kutubu.
You know, in America, we saw a lot of people are very hard to repent.
Mtu anajijua kabisa, mimi leo hata kuna watu wanajua leo hata Yesu akikuja leo kweli siwezi enda.
There's a lot of people who say, if Jesus Christ comes today, I can't go to heaven.
Unajijua moyo yako wewe mwenyewe.
You know yourself.
Unasema mimi najijua leo.
You know that I for what I'm doing, for what I am, if Jesus Christ comes, you know that I'm not going to go.
Na niko nafanya msiri. Na niko mwavyo. Yesu akikuja, unajua kweli sitaenda. Lakini utaona mtu anajibana kukiti pale.
But you can just see you sitting there.
Unajitia kukiti kama sababu kama ni asimama na kukamata. Unajitia kama ni asimama na kukamata.
You can just sit there and you You have to repent.
Lakini wakwambia tu tubu. Tubu dhambi zako.
Repent your sin.
Lakini unatia moyo mgumu.
But you're going to just take your life.
Tia moyo mgumu. Mbinguni ukifa, maisha yako hapa duniani yote watakuonesha.
When you die, they're going to show all your life.
Kadi usharati unafanyaka kwa siri,
If you want to your sin,
wataitia mkamera, utajiona wewe wote maisha ya dunia.
they're going to point there on the TV.
Watakutilia kwa TV pale unajiona wewe mwenyewe.
They're going to point to you
Lakini wakati unatubu na kuungama,
But by the time you quit,
Yesu Kristo atakuwa anasafisha, hata yakumbuka tena.
Jesus is just cleaning. He won't remember.
Ndiposa alisema kwamba afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali azungamaye na kutubu na kuziacha atapata rehema.
Because a person who is not going to, but a person who and stop it.
Kristo akikuja leo, nitaenda?
If Jesus Christ comes today, am I gonna go?
Je, nitanyakuliwa?
Am I gonna go with them?
Haujui siku wala saa.
Because you know they are time that Jesus Christ and because he was telling them that even I myself, I don't know the day.
Yesu Kristo anaweza kuja, na kama aliambia mitume, alikuwa anawaambia mitume kwamba hata Bwana hajui siku, hata malaika mbinguni hawajui siku.
Even the angels don't know the day.
Wakati Yesu Kristo atakuja, iko siri ya Mungu peke yake.
That Jesus Christ is the only secret for God.
Tarumbeta italia, wakati tarumbeta italia, tarumbeta, parapanda italia.
Nobody knows. When the bell rings,
Parapanda ni nini?
yeah,
Wakati parapanda italia, Biblia inatuambia kwanza wafu watafufuka, wale walikufa katika Kristo.
when the bell rings, the Bible told us all people die. They're gonna rest.
Hapana wafu wenye walikufa katika dhambi.
Only those who died in Jesus Christ.
Wafu walikufa katika Kristo watafufuka kwanza, na sisi ambao tutakuwa hai tutabadilisha mwili na tutaenda kumlaki Yesu Kristo hewani.
Those who died in Jesus Christ, they're gonna rest up first. And us who are alive, we're gonna change our bodies. And we're gonna go receive Jesus.
Amena.
Amen.
Wangapi watamlaki Yesu Kristo?
How many people are gonna receive Jesus Christ?
Are you sure? Mbona watu wako wengi lakini naona mikono kama tano tu. Maana wengine wako siri. Niliwaambia, kwa kila mtu anajua katika moyo wake vile anafanya.
I told you that everybody knows his heart.
Kila mtu anajua jinsi anavyotembea.
Everybody knows how to work.
Kila mtu anajua siri zake jinsi alivyo.
Everybody knows his secrets.
Wangapi wataenda? Wachache. Wale wengine wanasema kuna mtu nikasa hivi tu sitaenda. Najua sitaenda. Je, fikiria maisha yako.
You have to think about your life.
Fikiria maisha yako.
Think about your life.
Kama Yesu Kristo alitosha mfano yao bikira, alijua kwamba ndani ya kanisa kuna wapumbavu, kuna watu ambao hawakamiliki, kuna watu wanasinzia, ambao hawatakuwa tayari kumlaki Yesu Kristo na wako ndani ya kanisa, na kuna wengine wako ndani ya kanisa watamlaki Yesu Kristo.
If Jesus Christ gave the example, he knows that in the church there's some truth. There's people are not perfect. There's people those are not going to and then the church, and there's someone in the church, they're going to receive Jesus Christ.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Jifikirie na jikague, jifikirie wapi unakosea Mungu.
You have to think and look where you go.
Jifikirie wapi unakosea Mungu.
Look where you're going from.
Na uanze kujifikiria maisha yako, Yesu leo akikuja nitaenda.
You have to think about my life. If Jesus Christ comes today, am I gonna go?
Nitaenda. Nitaenda wapi?
Where am I gonna go?
Nitaenda wapi?
Where am I gonna go?
Watu naambia watu,
I always tell people, give Jesus Christ your life.
patia Yesu Kristo maisha. Tengeneza maisha yako.
You have to repent.
Haya maisha yote tuko tunayaona hapo katika dunia hii yatapita.
All this life that we see in this world is gonna pass.
Yatapita.
It's gonna pass.
Lakini wakati yako ya kutengeneza maisha yako, kama kuna dhambi ambazo unazofanya ziache.
By the time for you to fix your life, if you sin, you have to stop.
Kama kuna mwenendo wa tabia ambayo uko nazo unafanya katika siri, ziache, kwa sababu haujui siku wala saa.
If you are going you're doing it secretly, you have to stop. Because you don't know the day or time that Jesus Christ can come.
Yesu Kristo anaweza kuja, atakukuta uko wapi, atakuita kama uko matendo gani, utakuta uko mtabia gani.
If you come, what action are you going to be in? What habits are you going to be in?
Amena, amena. Biblia inatuambia kitabu cha Warumi,
The Bible told us this in Romans.
hakutakuwa hukumu
There's not going to be a punish for those who in Jesus Christ.
ya watu waliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ukikuwa ndani ya Yesu Kristo hautahukumiwa tena.
If you are inside Jesus Christ, you're not going to be punished.
Hata kama ukifa leo utakuwa umelala tu, na utafufuka, utafufuka na hautakuwa katika hukumu.
Even if you die today, you're going to just be as a person who sleeps. You're going to rise up and you won't.
Wenye watapita katika hukumu ni watu walikufa katika dhambi, wale watu hawakumpatia Yesu Kristo maisha, wale watu hawakukubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
People who are those people who didn't give Jesus to be their savior.
Tusikukuwa tu wa kusema kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, tusikuwa tu watu wa kusema kama nimeokoka,
Let's not just be people who say that I'm a Christian.
nimeokoka, lakini matendo yetu haifananishe na haifananishe na kuwa Mkristo.
I'm a Christian. But your actions are not even look at the same. It's not even comparable as a somebody who can say that
Hali yetu inapaswa kutuonyesha kama sisi ni Wakristo.
how we live as to show people
Kama Petro walimuona Petro,
if you
kama walimuona Petro wakati Yesu Kristo, wakati walimshika, na Petro alikuwa na Yesu Kristo, na pale walimtia Yesu Kristo, Petro wakuja kumuuliza Petro, na wewe ulikuwa pamoja na Kristo?
how if they saw Peter, by the time Jesus Christ, they saw Peter was with Jesus Christ. But Where they put Jesus, they came then ask him, "Were you with
Hata kama Petro alikataa, lakini walimwambia hata kusema kwake, hata kutembea kwake, wakati kwa Mkristo, hata kusema kwako lazima langaji yako kuna namna gani,
Even that he, but they said even how you but when you're even how you speak your language, how you speak with how you speak with How you live with There's people that But he's the
unaongea namna gani na watu, unazungumza namna gani na watu, uko namna gani na jirani zako. Kuna watu unakuta ni Mkristo, lakini yeye ndio mtu wa maproblemu na watu. Mtu ni Mkristo ndani ya kanisa, lakini utasikia yeye ndio iko na conflict na jirani zake, abasemeshanake.
You can be a but he's the only one.
Utakuta mtu ni ndugu na ndugu huyu, abasemeshanake.
You're gonna see But they don't talk.
Na tunasema kwamba tutaenda mbinguni.
And we say we're going to heaven.
Mbingu ya nani?
Who's heaven?
Mbingu ya nani tutaenda?
Whose heaven are you gonna
Sisi wenyewe hatuoneshe tabia mzuri, hatuoneshe tabia, tutakuwa namna mbingu ya nani itaenda?
ask yourself? We don't show that. We don't show that. Whose heaven are we gonna go in?
Mbingu yako wala mbingu ya tate yako wala mbingu ya Mungu.
Heaven or who?
Fikiria utaenda wapi?
You have to think.
Upendo hakuna,
You don't even
upendo hakuna mwatu,
you guys don't love each other.
upendo hakuna mwatu, upendo ya watu ishakamalizika,
You don't love each other. The love for you is done.
upendo ya watu ilishakamalizika,
You guys don't love each other.
na mtu ni Mkristo.
And you're a Christian.
Mwenzako yuko katika shida, hauwezi kufikiria shida ya mwenzako.
Your neighbor's in a problem, but you can't even think about
Mwenzako na problem, hauwezi kujali problem ya mwenzako.
Because you guys are not in a good thing.
Tunasema tunaenda mbinguni.
And you say you're going to heaven.
Mbingu ya nani?
Whose heaven?
Mbingu ya nani tutaenda?
Whose heaven are we gonna go?
Mbingu ya nani tutaenda?
Whose heaven?
Mbingu ya nani?
Whose heaven?
Kama sisi wenyewe hatuna upendo,
If us, we don't have love.
sisi wenyewe hatuna roho ya kusema kwamba huyu anapata tatizo,
Us, we don't have the heart to feel the pain.
tumsogelee.
Be close to somebody.
Mbingu ya wapi?
Which heaven?
Kuna watu wa ubinafsi,
And we are so selfish.
ubinafsi, ubinafsi inatushika sana.
Selfish. It has hold us.
Nasema kila siku,
I always say this.
tanisamee kusema,
You guys gonna forgive me for saying.
najua hapa mimi niko evangelist nasemaka, najua mimi niko Mfulero,
I know You know, I'm there.
niko Mfulero
I am.
na niko na brother zangu hapa, mkubwa yangu iko na kanisa,
And I have my own brother who owns the church.
naita Pastor Clement, ni brother yangu, na watu walikuwa wananifuata kila siku wananiambia, kwa nini unachaka brother yako unaenda kusapoti hayati marehemu alikuwa Murega,
His name is Pastor That's my brother. A lot of people always come. Why do you leave your brother and support the other person who was He was
yeye ni Murega. Lakini kitu nilikuwa nawaambia kwamba kwa Mungu hakuna Mfulero na hakuna Murega, kwa Mungu hakuna Mbembe, hakuna ingine kabila, hakuna kwa Mungu.
but God there is no To God there is no There is no
Sio tutakuwa kitu kimoja mbinguni. Amena. Kwa kitu kimoja mbinguni, hakutakuwa Murega, hakutakuwa Mfulero, hakutakuwa Mbembe.
We're gonna be all
Mbinguni tutakuwa ni kitu kimoja.
We're gonna be one.
Lakini kitu kinatuua sana
But there's one thing that's killing us is to be selfish.
ubinafsi sana, na wakati unapenda ubinafsi sana haitatufanya tuende mbele, na kama tuendelee ni kwa sababu ya ubinafsi.
There's a lot of people that we won't go, if we won't go forward, it's because they're so selfish.
Sibe, kwanza nashukuru wachungaji hapa,
I just want to give thanks to our pastors today.
wakati wananipatia madhabahu,
By the time they give me this altar,
huyu awaangalie kama huyu si kabila yetu wala nini, Na nakuwa nawashukuru sana.
look who's this. I always give there's some
Na kuna wengine hapana madhabahu tu, wanaangalia kwanza, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu,
they have to check. Is it from is it Mubembe or what?
wanaangalia.
They have to check.
Lakini sio mtu kuitwa Mkristo unapaswa kutosha ile ubinafsi,
But a person to become a Christian, you have to take out the self.
tosha ile ubinafsi.
Take out the self.
Usiangalie huyu ni kabila yangu, kwa sababu mbinguni tunapoenda kila mtu anamhitaji Yesu Kristo.
You don't have to look in heaven. Everybody wants Everybody
Uwe mrefu unahitaji Yesu Kristo, uwe Mbembe unamhitaji Yesu Kristo, uwe Mfulero unamhitaji Yesu Kristo. Kila mtu anamhitaji. Uwe mrefu unamhitaji, uwe mfupi unamhitaji Yesu Kristo, uwe tajiri, uwe maskini unamhitaji Yesu Kristo.
Even your
Tunakumbuka wakati Zakayo alimwona, Zakayo alimwona Yesu Kristo, alikuwa mjui.
There's a time when Zacchaeus saw he saw Jesus. He didn't
Biblia inatuambia kama alikuwa hamjui, Kwa sababu vile vile anasema kama yeye alipenda kumjua Yesu ni mtu wa namna gani.
But the Bible says he didn't know who He wanted to know who Jesus is.
Na inatuonyesha kwamba alikuwa hajawahi kumuona wala hajawahi kukutana na yeye.
He was never
Lakini alitaka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani.
He wanted to know who Jesus is.
Lakini huyu Biblia inatuambia kwamba alikuwa tajiri.
But the Bible says he was rich.
Alikuwa tajiri.
He was rich.
Alikuwa mkuu wa toza ushuru.
He was rich.
Lakini alitamani kumjua Yesu Kristo.
But he wanted to know who Jesus Christ is.
Inaonyesha na maskini na huyu kipofu Bartimayo wakati alikuwa akiwa katika barabara, yeye naye alikuwa anahitaji Yesu Kristo na alikuwa maskini.
And the Lord by the time he was
Nataka kuambia na uwe maskini uwe tajiri, sisi sote tunamhitaji Yesu Kristo.
and the Lord even you are rich, you don't need Jesus Christ.
Uwe tajiri unamhitaji, uwe maskini unamhitaji.
Even if you are rich, even you are poor, even if you are American, we need there's a lot of people we got here.
Uwe Marekani hapa tunamhitaji Yesu Kristo. Kuna watu wengi tunafika Marekani wanasema hatumhitaji tena Yesu Kristo,
They said, I don't need Jesus Christ.
hatuhitaji tena Yesu Kristo.
I don't need Jesus Christ.
Watu walikuwa watumishi Afrika, wanafika hapa wanasahau, wanaingia mambo ya dunia hapa.
There's people who are serving Africa, they get here, they forget, they don't work.
Unasikia mtu alikuwa mtumishi Afrika, anafika hapa naye yeye anaanza acha mimi nijaribu kukunywa vin.
You can see somebody was when you were saying, alcohol, something that you never work, something that you never even show up but
Vitu vyenye kunywa hata Afrika, vitu vyenye kuzoea hata Afrika. Unaweza kufika hapa, unaweza kuviiga.
you start walking, problems in your house.
Sasa unaweza kuviiga, mnyumba inakuwa ni vurugu. Problemu inaanza.
Problems.
Unaanza kabisa shetani aingie mnyumba.
You welcome the to come in your house.
Mapepo inaingia ndani ya nyumba. Unajua hapa kuna pastor mmoja iko Texas.
There's different pastors in Texas.
Alikuwa ni pastor mchungaji.
He was a Texas.
Lakini wakati alifika hapa ana kanisa.
But by the time he got here, he had a church.
Lakini fika
But by the time he got here,
mke wake akachanganyikiwa.
his wife was really confused.
Mke wake akaanza kunywa pombe.
He started drinking alcohol.
Anakuwa mlevi kabisa kabisa.
He became an alcoholic.
Kuna vitu vingine tunaiga.
There's some things that we just call.
Mimi naambia kila siku tusiige culture ya Marekani.
I always tell people that do not love that pressure from America.
Hiyo tusiige matabia ambayo tunakuta hapa Marekani.
Do not love all this habit that we see in America.
Tuko na vitu kutoka nabo Afrika.
We have our own things that we do from Africa.
Kama ulitoka Afrika unaokoka, bakia na wokovu yako.
If you came Africa as a Christian, just stay like that.
Kama ulitoka Afrika uko Mkristo, bakia na Ukristo wako.
If you're a Christian in Africa, keep being a Christian.
Kama ulitoka uko mpagani, jaribu kumpatia Yesu Kristo maisha.
If you came in Africa, try to give Jesus Christ your life.
Kumbuka kwamba kitabu cha Ufunuo nasema
You have to remember that the Revelation says, I'm coming to pay everybody
naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya kazi aliyofanya hapa duniani.
based on everything that you have done.
Yale uliyofanya Mungu atakulipa.
Everything that you have done, Jesus Christ will pay.
Kama ulipanda kwa mabaya, kama ulipanda mabaya,
If you're doing wrong things, if you're doing wrong things, they're going to give you the
kama ulipanda mabaya, atakulipa kwa mabaya yako. Kama ulipanda kwa usharati, atakulipa kwa usharati yako.
If you're doing the prostitute, you will.
Anasema anaja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya kazi aliyofanya kwa chini ya jua.
I'm coming to pay everything based on what you have done in this world.
Amena.
Amen.
Shika sana ulicho nacho.
You have to hold everything that you have.
Usikuwe mtu wowote atakutosha katika mapenzi ya Mungu.
Don't let anybody to take away the peace of God.
Usikubali mtu wowote atakutosha katika mapenzi ya Mungu.
Don't let anybody to take out.
Unajua katika tunaelewa kwa watu wanafika wakati moja
There's a time that comes,
tunaanza kumtumikia Mungu kwa sababu ya kufurahisha binadamu.
we start working for God because make people happy.
Tusifurahishe binadamu, furahisha Mungu.
You don't have to make anybody happy. Just make God happy.
Usifurahishe mume wako, furahisha Mungu.
Don't make your husband happy, make God.
Unakuta mtu mzima, mtu mzima, mwanamke anakuambia anavaa nguo hii, navaa nguo hii kwa sababu juu ya mume wangu.
There's a and the Lord says, I want this because my husband loves me.
Juu mume wangu anaipendaka. Mume wangu ndio anataka nivale ndo sexy. Mais sasa unaivala.
By the time you are ready, the time you're gonna die.
Mais sasa unaivala. Mais sasa utakufa. Utaenda na mume wako.
Are you gonna go with your husband?
Sikwambia usiheshimu mume wako.
I'm not telling you to not respect your husband.
Mais lakini eske vile vitu kuna vivala kabisa sema nafurahisha mume wangu.
Everything that you do in the
Waanze wale muamini wa hapa kuishia hapa hivi.
you wear
Ase niko msexy.
that I'm gonna just look sexy.
Niko fashion. Fashion.
It's a
Sasa unazivaa sema ndio mume wangu anapendaka hizo.
And you're gonna just work that my
Sasa unazivaa, sasa utakufa.
by the time you're gonna die,
Au katika kitu cha hukumu au na mume wako utakuwa peke yako.
are you gonna be with your husband? You're gonna be by yourself.
Na hauwezi kuwa uko Mkristo wala mwimbaji.
But you cannot be a Christian and how you dress, it doesn't bring glory to God.
Na manguo unavaa hazileti utukufu kwa Bwana. Sio vizuri sana.
Amen.
Hata kama mume wako anakuambia jaribu kumuonesha mimi ni mjakazi wa Bwana.
Even that your husband tells you, try and show you that you're a servant of God.
Siwezi kuvaa nguo hizi.
I can't wear this kind of clothes.
Hazileti utukufu kwa Bwana.
It doesn't bring any glory to God.
Lakini utapata mtu mwingine anazivaa.
But you're gonna see somebody else When you're in your house,
Zivalie ndani ya nyumba yenu. Amena. Kwa sababu wakati wa hukumu kila mtu atakuwa kwa kivyake.
because by the time salvation, everybody's gonna be himself.
Kila mtu atakuwa kivyake.
You're gonna be yourself.
Hautaenda na mume wako, hautaenda na mke wako, hautaenda na watoto wako.
You're not gonna go to your husband. You're not gonna go to your wife. You're not gonna go to
Kila mtu ataenda kivyake.
everybody's gonna go in your own way.
Nafikiria mbinguni
I think about heaven.
hakuna wakumbuka na watoto.
You can't even remember your children.
Amena. Kwanza wanatuambia mbinguni hakutakuwa tena machozi.
In heaven, there's not gonna be tears.
Ukifika mbinguni kama unaacha watoto wa duniani au uko deja muraha.
When you go to heaven, you're gonna just leave a heap.
Ndio nakwambia kula kuna kulia.
Because in there you can cry.
Kula kuna huzuni kule.
There's no pain.
Kuko ni furaha tu ndio kutoka kule.
It's just happiness there.
Sasa kama ulienda ulifika na watoto uliwacha duniani, sijui kama utawakumbuka.
So if you went to the and you leave somebody in I don't even know if you're gonna remember.
Sijui, sijawahi kufika kule, sijui kama utawakumbuka.
I've never been
Wanakuambia kule hakuna kulia machozi, hakuna kukumbuka tena, hakuna kukumbuka wala huzuni hakuna.
because in there there's no tears. There's no remember.
Watu ukiingia kule ni furaha, unaingia unaona furaha.
There's no remember about once you die, it's just happiness.
Wenye wanabakia duniani ole kwao.
For those who are left, it's gonna be on them.
Amena.
Hallelujah.
Je, maisha yako yako namna gani?
How is your life?
Yesu Kristo akija leo atakukuta uko wapi?
If Jesus Christ comes, where is he gonna find you?
Atakukuta uko wapi?
Where are you gonna be at?
Unaona, ni mzuri wakati mwa kubadilisha mazingira.
It's good when you change things.
Tunazoea zoea, ni mzuri kubadilisha mazingira.
But we just used to something that we are used to be like this, but it's good for you to change.
Tunazoea kuwa hivi jinsi tulivyo, lakini ni mzuri kubadilisha mazingira. Kama Zakayo.
If Zacchaeus,
Zakayo wakati alitaka kumuona Yesu,
if you wanted to see Jesus, the Bible tells us he was a very short man.
Biblia inatuambia kwamba Zakayo alikuwa mtu mfupi na Yesu Kristo alikuwa akitembea na umati ya watu, na Zakayo akaona wale umati ya watu haitamfanya aweze kumuona Yesu Kristo, lakini Zakayo alibadilisha mazingira.
And Jesus Christ was walking with a lot of people. And Zacchaeus, he saw that there's a lot of people. He can't see Jesus Christ, but he changed everything.
Biblia inatuambia kama Zakayo alitoka katika umati ya watu, Zakayo akaenda kupanda juu ya mti mkuyu juu imfanye aweze kumuona Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa mtu mfupi.
The Bible tells us he moved. He went and in the tree. So that makes because he was
Kuna mahali unaweza kukaa kila siku, inaweza kufanya usimuone Yesu Kristo katika maisha yako.
there's a time you can see every day. It can make you not to see Jesus in your You have to change.
Lazima ubadilishe mazingira, lazima ubadilishe hali ya maisha yako, badilisha marafiki uko nao.
You have to change your environment. You have to change your
Kuna watu mara na marafiki wanaweza kufanya usimwone Yesu Kristo.
friends that can make you not see Jesus.
Marafiki, lazima badilisha mazingira, jaribu kubadilisha mazingira.
Those you have to change your environment. You have to change your environment.
Kwa Zakayo wakati alibadilisha mazingira, ilimfanya alipanda juu ya mti mkuyu, Yesu Kristo akamuona na yeye Zakayo akamuona.
By the time Zacchaeus, he went down the tree, and Jesus Christ saw him. And he said, you don't see Jesus Christ because the environment is
Kuna watu yuko ndani ya kanisa hamuoni Yesu kwa sababu mazingira yenu hapana kuzibadilisha. Tuko vile vile siku zote, maisha ni hapo hapo.
you own that environment.
Kama unataka kwa kiti ndio kiti yako pale pale.
You think that
Kama wewe unakuona pale nafasi yako.
the you don't want to change the environment.
Haupendi kuchange mazingira. Hata mchungaji ashakaiwa mama fulani ndio kiti yake pale. Hata uchange mazingira, aanze kutafutia mambo ya huko.
Even that person know where the other tree, you have to change the environment.
Badilisha mazingira ili Yesu Kristo upate kumuona.
So when Jesus comes, so you can't see Jesus Christ.
Umuone Yesu Kristo, maisha mazingira yako naishi.
You don't see Jesus Christ because where you live, you don't know where you live.
Haujui mazingira gani uko nayo. Pengine mazingira ya kusengenyana,
Your job is always gossip.
mazingira ya kutetana, mazingira sijui namna gani.
To gossip. I don't know how you live.
Jana nilikuwa kwa mama mmoja hapa.
Yesterday, I went to this one lady,
Kasikia mama mmoja iko ananiambia
and he started telling me
habari ya mtu.
about somebody else.
Habari ya mtu. Mimi naona huyu mama yuko anasema habari ya mtu. Mbona huyu mama atumikae taizoni?
And I was asking why is she talking about
Kwa nini anasema habari ya huyu mama na huyu mama atumikae taizoni mama akwete?
Why is talking about her and she doesn't even work?
Lakini huyu mama asema mama fulani alikuwa anasema mama fulani.
But the thing, this lady was talking about this lady.
Lakini akasema huyu mama yuko wanamsengenya akwa kutaizoni.
And I was asking myself, they talk about her. She doesn't work.
Viko wanamsema na jina yake fika namna gani?
They talk about her and they talk everything about her. She doesn't even work at that.
Kwa sababu kuna mazingira zingine unaweza kukutana nazo ni wasemaji tu, ni watetaji tu.
Because the environment there's people, there's gossip.
Lakini jaribu kubadilisha mazingira yako.
But try and change your environment.
Wakati unatoka kule mazingira ambayo uko nayo, ndio utaona Mungu atakuona pia.
By the time you change your environment, that's when Jesus Christ
Kwa sababu katika mazingira uko nayo itakufanya wakati Yesu Kristo atakuja hautaenda kumlaki hewani, kwa sababu ya mazingira uko ndani.
because where you are is going to make you feel. You can't receive Jesus Christ by the time because of where you are.
Jaribu kubadilisha mazingira yako, jaribu kubadilisha maisha yako, jinsi unavyoishi.
Try and change your life.
Unaishi maisha gani?
How do you live?
Maisha gani unaishi?
What kind of life are you living?
Je, uko tayari kumpokea Yesu Kristo?
Are you ready to receive Jesus Christ?
Kama leo Yesu Kristo anakuja, je, utakuwa tayari?
If Jesus Christ comes today, are you going to be ready?
Usilinganishwe na wale wabikira watano ambao walikuwa wapumbavu.
Do not compare yourself to There was They were stupid.
ambao walikuwa wapumbavu, lakini hawakujiandaa kumlaki bwana harusi.
They were not ready to
Na leo tuko ndio leo, kama tuko leo, kuna watu wako ndani ya makanisa hawako tayari kumlaki Yesu Kristo, hawako tayari.
And if today we there's people in this church, they are not even ready to say Jesus Christ. They are not ready.
Lakini kama unajua uko pale na uko pale unajijua, unasema kwamba niko tayari siku ya leo kupatia Yesu Kristo maisha yangu, niko tayari na niko tayari nami niko kati ya wale watu ambao watamlaki Yesu Kristo maisha, wale watamlaki Yesu Kristo mawinguni.
But if you know you're there, if you are there, you know yourself, and you say, "I'm ready today. To give Jesus Christ my life. I'm ready. And I'm ready To be one of those who have Jesus Christ. Those who have heaven.
Kama uko pale, jaribu fikiria maisha yako, mpatie Yesu Kristo maisha yako.
If you are there, try and think about your life.
Fikiria maisha yako, usibaki jinsi ulivyo leo.
Think about your life. Don't just be how you are.
Unaingia ndani ya kanisa, unarudi kama desturi yako, kama kawaida watu wanaingia ndani ya kanisa, lakini haujawahi kumpatia Yesu Kristo maisha, haujampatia Yesu Kristo maisha.
Today you come to church, you just go as a normal thing. You never give Jesus Christ your life. You haven't give Jesus Christ your life.
Basi jaribu kumpatia Yesu maisha ili maisha yako ipate kubadilika.
Try and give Jesus Christ your life so your life can be changed.
Amena, amena. Kuna watu wanajifariji tu,
There's people just
wanakaa tu wanasema tu kweli, mimi
they sit there and say that
anajua moro yake, Yesu akikuya hataenda.
he knows that if Jesus Christ comes, he's not gonna go.
Kila mtu anajijua maisha yake,
If you know yourself,
kila mtu. Wakati tulikuwa tunasoma,
everybody knows. By the time I was going to school,
examen ikikuya,
when the exam comes,
unasema hiyo hii examen ilikuwa nguvu,
you say, "Ah, this one was the hardest one.
hii mimi najua kama hapa nilikosa kabisa, sikutumika vya ajabu hapa, najijua mwenyewe ni shida.
This one, I didn't."
Na ndio hivyo hivyo katika maisha yetu, tuko ndani ya kanisa, vile tunafanya usiku, venye matendo yetu tuko nayo, tunajua kama Yesu akikuja leo asitaenda.
You know how to And that's how our life is. Where is the church? What we do are not. How we do that Jesus Christ comes today. I can't go.
Kama unajua leo Yesu akikuja leo hauko tayari kumpokea, nyosha mkono wako ili mpatie Yesu Kristo maisha.
If you know that Jesus Christ comes today, you're not ready to receive him. Raise your hand so you can give Jesus Christ your life.
Kama uko pale unajua kama Yesu Kristo akikuja siku ya leo, na unajua kama Yesu akifika hautaenda leo, usisubiri siku ya leo iweze kupita.
Today you know that Jesus Christ comes today. If he comes today, you can't go. You don't have to wait that Jesus Christ.
Wenda ni siku yako ya siku ya leo.
Maybe today,
Mungu alitamani umpatie siku ya leo maisha.
he wanted to give him his life.
Usitie moyo mgumu, kama vile watu wengi wanakuwa wanatia moyo mgumu, wanasikia neno la Mungu linapokuja, neno haikuja kwa bure, inakuja inakuwa na sababu.
Don't make your heart hard. Don't hold your breath. You better make yourself. The word doesn't come. Everyone that comes up,
Kwanza Mungu anataka mtu mmoja mpate kumpatia Yesu Kristo maisha.
even this one person to give his life.
Biblia inatuambia kwamba mbinguni kuna furaha juu ya mtu mmoja tu.
The Bible tells us there's happiness in heaven.
Malaika wanasherehekea juu ya mtu mmoja alitubu.
The angels just be dancing there for one person.
Jifikiria maisha yako tu.
Just think about your life.
Je, Yesu Kristo akija
If Jesus Christ comes today, am I gonna go?
nitaenda? Fikiria.
Think.
Inamisha kichwa chako chini. Inamisha kichwa chako chini na ufikirie na utafakari.
You have to think about
Kama Yesu Kristo akikuja leo nitaenda?
Jesus Christ comes today. Am I gonna go?
Fikiria tu, anza kufikiria maisha yako.
You have to think about your life.
Unajua kama kitabu cha Mithali 28:17,
You know, in Proverbs
28:17 inasema kwamba afichaye dhambi atafanikiwa, bali azungamaye na kutubu na kuzia atapata rehema.
chapter, it says that the person who hides, but a person who repents is blessed.
Sio dhambi tu sasa unatenda leo, kwa dhambi zingine unatenda katika village yako ya Ubembe huko, kwa matendo yako uliacha nafanya ulifanya vitu vya ajabu kule, lakini haujawahi kutengeneza maisha yako.
Not only those things that you do, a lot of things that you have done, even those things that you have done, but you never repent.
Kuna vitu ulifanya katika kambi ya Nyarugusu, marufuku kwenye ulikaa kule, kuna vitu wenye ulifanya kule, lakini unafika Marekani unanyamaza, sababu ile madhambi ingaliki.
Things that you you go away, there's things that you've done, but you come America. You just say, why? Those things,
Ndio maana watu wanashindwa kutubu.
that's a lot of people don't repent.
Kuna watu waliua, kuna watu walitosha mimba, lakini maisha yako ingaliki jinsi haujawahi kutubu, ile dhambi ingaliki inaandikiwa.
There's people who kill. There's people who but your life is the same, you never repent. That thing is right.
Wakati unapoitubu ndipo wakati itatolewa.
By the time you repent, that's the time you're gonna be Think about your life.
Fikiria maisha yako, wakati ulikuwa Kongo, ungaliki Afrika na unafika katika nchi ya Marekani.
Just because you were called, when you were in Africa and you get America,
Fikiria kama uniambie kama kuna kitu cha kibaya haujawahi kutenda.
if you haven't done anything bad,
Niambie kama haujakoseaka na ile vitu ulifanyaka vitu ushaka vitubu.
you have to tell me that you haven't everything that you have done before, have you repent?
Pati leo kubali kutubu makosa yako ili uweze kuwekwa huru.
Today you have to agree and repent so that you can be free.
Kwa Yesu akikuja uweze kumlaki,
By the time Jesus Christ comes, you're going to receive him.
uweze kumlaki.
You have to receive him.
Fikiria maisha yako, jinsi unavyotembea, jinsi ulivyofika Marekani, maisha yako yalikuwa namna gani?
Think about your life, how you were. By the time you got in America, how was your life?
Ninajua watu wengi wanakuwa wanasikia haya, wanasema kwamba mimi nisionekane, nasionekane mimi ndo mtenda dhambi, mimi ndo mtenda maovu.
I know a lot of people are so shy. They said that they don't have to say I'm the only one. I'm the only one of the person.
Lakini nakwambia kwamba
But I'm going to tell you this.
hakuna haya.
You don't have to be shy.
Wakati utakuwa kiti cha hukumu, wakati unaanza kuonyesha maisha yako yote ulikuwa kati Kongo, maisha yako yote ulipitia Tanzania, maisha yako ulipitia kama nchi fulani ulipitia, vitu vyako vile ulifanyaka vyako vyote, watakuletea video yako pale, kamera itakuonyesha vyote, kama ni uwizi uliibaka, kama uligombanaka na mtu, kama ni usharati ulifanyaka na hujawahi kuitubu, ingaliki inaandikiwa.
By the time they're going to be, they're going to show your life where you were everything that you went through in Tanzania, everywhere that you went, everything that you've done, they're going to bring your video. They're going to have a camera there. If you were a thief, if you fight with somebody, if you were a prostitute, and you never repent, you see why
Ile itakuzuia usije katika ufalme wa Mungu.
that's gonna hold you back.
Ile itakuzuia wa Yesu Kristo akija usiweze kumlaki Yesu Kristo mawinguni.
By the time Jesus Christ comes, you can receive him.
Fikiria maisha yako jinsi ulivyo, jinsi ulivyo tu.
You have to think about your life. How you are today. How you are.
Fikiria maisha yako, na kama unaona kwamba ni vigumu watu kujionyesha hapa, ndio watu wengi wanakuwa wanasikia haya.
You have to think of if you see that very hard, because a lot of people, you just see that people at work.
Ona hata watumishi wa Mungu hata nyumbani, ona ambia mtumishi, mimi kweli maisha yangu ilikuwa hivi na hivi, na kila natengeneza maisha yangu, na unaacha, unatubu na unaacha.
Tell them that this is how my life was. And I will get to and you're gonna have to stop.
Watumishi watakuombea na Mungu atakusamehe.
They're gonna pray for you in the name of Jesus.
Biblia inasema sio tutakuwa watakatifu, sio tumefanya mambo mengi sana, lakini tulipata neema ya kujitambua na kutubu, tukapatia Yesu Kristo maisha na Yesu akatusamehe.
We are not perfect. We have done a lot of stuff. But we receive the grace to realize us and repent. And we give Jesus Christ our life. And he forgives us.
Kama leo tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya hiyo neema.
If we are how we are today, it's because of that mercy.
Lakini uko pale, usitie moyo mgumu, piga moyo konde wako, jiulize maswali, ninatembea namna gani?
But you are there. Don't hold yourself. Ask yourself questions. How am I going to
Fanya kama vile mwana mpotevu,
do like God found him?
fanya kama vile mwana mpotevu ambaye alijifikiria maisha yake,
Do like him. When you think about his life,
aliona maisha yake jinsi inavyokuwa, akajifikiria akasema, kwa baba yangu,
he saw how his life was going. He think and said that at my father's house,
kwa baba yangu sikosi, kwa baba yangu watumishi, kuna watumishi hawakosi kitu chochote.
there's a lot of servants and they don't I'm going to go to my father's house and to ask for forgiveness.
Nitarudi kwa baba yangu nimwambie nimekosa mbele za baba na mbele za Mungu. Baba, sistahili kuita tena mtoto wako, walifanya umoja wa watumishi wako.
I don't deserve to be called Just let me one of the servants.
Lakini mwana mpotevu wakati alirudi, Biblia inatuambia kwamba wakati baba yake alimuona kwa mbali, alimpokea.
But by the time he returned, the Bible says when the father said from far, he received him.
Yesu Kristo haiko na kuonyesha namna gani.
But Jesus was how far you how far you I don't know what you've done.
Haijalishi ulienda mbali, ulienda kwa mambo ya anasa, mambo ya dunia, sijui ni mambo gani uliyofanya, lakini ukimrudilia Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko tayari kupokea na kusamehe makosa yako na kuyavuta yote na hata yakumbuka tena.
But when you come back to Jesus Christ, Jesus Christ will welcome you and forgive your sins. And you won't and you won't remember it.
Uko pale unataka kumpatia Yesu Kristo maisha.
You are there. You are give Jesus Christ alive.
Kama uko pale, simama, patia Yesu Kristo maisha, kwa sababu haujui siku yako ya kutoka katika dunia.
If you are there, you have to stand up. Give Jesus Christ alive. Because you don't know a day to go.
Anasema kesheni, kwa sababu haujui siku wala saa, haujui siku wala saa.
You said that you have to be up. Because you don't know a day or time. You don't know time or day.
Yesu Kristo anaweza kuya, na kama Yesu Kristo anaweza kawia, kifo iko pale mlangoni, nayo inakusubiri.
Jesus Christ and if he may be late, there's death. He's waiting for you.
Au wabikira wa 10,
Those 10 virgins,
bwana harusi alikawia na walisinzia, hawakujua wakati gani bwana harusi atakuja.
the room was full, and they slept. They didn't have time that by the time he come at midnight,
Aliwakuia usiku wa manane, kusaa wasiozani. Kifo anaweza kufikiria kwa wakati usiofikiria.
death can come at any time.
Yesu Kristo anaweza kukuya kwa wakati usiofikiria.
Jesus Christ can come at any time that you have to ask yourself, are you ready?
Je, jiulize, uko tayari? Fikiria, uko tayari?
You have to think, are you ready?
Fikiria. Lakini moto ya jana mnaiua. Juzi niliuliza pastor. Juzi niliuliza pastor, kaambia pastor, juzi niliuliza pastor kukaza, ambia pastor, hii kivukuto iko humu hii kazi yetu hii, lakini hii kivukuto tu inatusumbua mwili huu.
I asked him, it bothers us a lot.
Sasa moto ya jehanamu itakuwa namna gani?
What about that?
Kama moto ya jehanamu itakuwa namna gani? Kama tu kivukuto tu hii siku mbili tu hapa tu ayo ilitusumbua.
It bothers us. It bothers us.
Kukazi kwa maana ilikuwa 30 minutes watupatia 30 minute break.
At the moment was a 30 minute break. 30 minute break.
30 minute break.
30 minute break.
Hali ilikuwa mpaka unasikia mwili haikamatiki.
Because you're just getting so hot.
Tunajimwagia maji juu nguo irowane.
You have to put water on yourself.
Sasa ukisha ukiingia jehanamu,
Because our body for all days. Just imagine that
mniambie jehanamu kula kuna moto, kula kuna maji, tutajimwagia maji. Kwa hiyo ni mateso, si mateso.
there's not enough water there. You will just be suffering.
Sasa fikiria maisha yako wakati wanakuambia kwamba una yote unaikala kama wewe na Mungu hauko sawa, unaishi kinyume na mapenzi ya Mungu.
You have to if you and God are not you living How God has created you.
Unajua jinsi ulivyo.
You know how you're
Aufikirie kwamba kusema kwamba leo nikiitwa nitaenda kuzimu.
You have to think. If today I'm being called, I'm going to stand.
Nitaenda kuzimu.
I'm going to run.
Na kuzimu unaanza mateso.
And what you do to suffer.
Kwa sababu watu wanaenda kuzimu ni mateso wanaanza.
Because what you get you haven't done, but you're going to start suffering.
Hawaingia jehanamu, lakini wanaanza mateso. Sasa leo ukifa leo utaenda wapi?
Just imagine you die today. Where are you going to go?
Wanajijua uko pale.
You know where you are.
Wanasema mie leo
You think that my eyes today, if Jesus Christ come, I can't go.
Yesu akikuja siwezi enda. Unajijua, lakini unafanya sambla.
You know. But
Hutaki kujali yako.
you pretending.
Nani yuko tayari kumpatia Yesu Kristo maisha?
Who's ready to give Jesus Christ his life?
Leo Yesu akikuja,
If Jesus Christ comes today,
Yesu akikuja watamlaki.
how many people can take it?
Tuone. Ona, ona, ona. Sasa hapa lakini nashangala. Hapo tunamwambia Yesu Kristo akikuja wangapi hawatamlaki?
Ask your question, Jesus Christ.
Mkono unateremsha. Wangapi Yesu Kristo akikuja wataka kumlaki na mikono hakuna. Maana mnajua kama hamtaenda.
But you guys know yourself.
Mnajua nini mnafanya? Mnajua maisha mnaishi.
You know what you do. You know your life
Mnaishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kutubu hampendi kutubu.
but you don't want to repent.
Si mtubu maisha yenu.
You have to fix your life.
Wanaona waembelezea wangapi Yesu Kristo akikuja watamlaki mawinguni?
How many people can receive Jesus Christ?
Wangapi? Nyosha mikono. Pastor. Wangapi watamlaki?
How many people are gonna
Sasa wale wa kunyosha, msipite usimbele mtubu, mtaambiwa makosa yenu. Amena. Amena. Tunasema wangapi watamlaki Yesu Kristo mawinguni? Tunaona mikono kama watu 7, kama watu 10. Sasa wangapi watampata Yesu Kristo maisha? Onyesha mikono, atuone mikono.
How many people will give their life to Jesus Christ?
Sasa mtaenda wapi?
Where are you gonna go?
Ndio tunasema kwamba ndani ya kanisa kuna watu wako ndani ya makanisa wanalinganishwa na hao bikira 5 walikuwa wapumbavu, hawako tayari kumpokea Yesu Kristo maisha,
I'm saying in church, there's people in church. They are being compared with five. They are not ready to receive Jesus Christ.
hawako tayari.
They are not ready.
Hata Yesu akikuja leo hawako tayari kumpokea Yesu Kristo maisha, wanajijua katika moyo wenu.
Even if Jesus Christ is they are not ready to. They don't have in their heart.
Kanisa tusimame,
The church, let's stand up.
tusimame.
Stand up.
Amena. Acha tunajua kweli
We know the fact.
watu wengi wanakuwa wanasikia haya kusema kama kutubu,
A lot of people are so shy to repent.
watu watakuona kama kweli mimi mfanya dhambi, mimi mfanya maovu.
People are gonna see you as a sinner. I'm a wrong person.
Watu wengi wanakuwa wanaficha, lakini nakwambia kama hakuna haya.
A lot of people be hiding. But I'm telling you this, there's not to be shy.
Ndio wakati utaenda mateso yako, utaenda peke yako, utaenda peke yako.
By the time you're gonna start suffering, you're gonna be by yourself. You're gonna be by yourself.
Mimi nashangaa kwa nchi za Marekani, Afrika ndio watu wakitaka kutubu, wanao watu wanashimama wanakimbia kumpatia Yesu Kristo.
I'm so surprised in this country. In Africa, when people are being called to repent, you're gonna see a lot of people going first to give Jesus Christ their life.
Sisi tukaanza tunafikiria kama huu pesa tunapata tunatumikia hapa, hatutatufanya mbingu ifunguliwe.
But for us, we just think of our mind that that money is not gonna make the heaven doors to be open.
Franga yenye unatumikia kama ni madolari uko nazo, haiweza kufanya ufungue mbingu ifunguke, utaziacha.
The money that you're working for that you can't open the door to you. You're gonna leave it.
Wengine watawakia wanazikula kukula hazo,
And the other gonna just eat it.
na wewe unaenda kuzimu.
And you're gonna be,
Lakini ole basi mpatie Yesu Kristo maisha.
it's not for you to give Jesus Christ your life.
Kuwa hata modele ya Lazaro.
Just be like Lazarus.
Lazaro alikuwa maskini, alikufa alienda kifo cha Ibrahimu.
Who was a poor man. He died and he went to the
Hata kama alienda mbinguni, hatapata taji, kwa sababu hakufanyia Mungu kitu hapa duniani, lakini alipata neema ya kufika.
even he went to heaven. He's not gonna receive anything because he was not a servant to God. But he received the grace to be
Sasa wewe ungaliki unasikia Injili, unasikia neno la Mungu, lakini unaweka matatu rejareja.
and you think you hear the word of God, but you just think of another thing.
Fikiria maisha yako ya kesho.
You have to think about your life.
Kuna maisha nyingine baada ya kifo.
There's a life after death.
Kuna maisha nyingine baada ya kifo.
There's life after death.
Ukikufa leo, sio kusema sime leo maisha yako yanaisha.
If you die today, it's like that's when your life is over.
Hii mwili yako hii ndio itaenda kuoza, lakini nafsi yako
Your body is gonna be the one to be but your heart,
iko ndani original yako ndio itaenda mbinguni wala itaenda kuzimu.
your will is gonna be the one to heaven.
Amena.
And
Amen. Wangapi uko tayari kupatia Yesu Kristo maisha?
How many people are ready to give Jesus Christ?
Mwenye anataka kumpatia Yesu Kristo maisha.
Who wanna give Jesus Christ?
Ule anajisikia iko hapa. Anasema kweli Yesu leo nikikuya, Yesu kuya, siko tayari.
Christ comes today, I'm not ready.
Wangapi uko tayari?
How many people are ready?
Usisikie haya mama, usisikie haya baba, kijana. Patia Yesu Kristo maisha.
Give Jesus Christ your life.
Watumishi wa Mungu wako hapo, haujui kwa sababu gani ujumbe nakuja. Tusilinganishwe na wale wapumbavu.
Do not be compared with the stupid.
Leo utakatala kutubu, kumbe wewe mpumbavu, mpumbavu wale mpumbavu kabisa.
You will even be more stupid.
Wote wako ndani ya kanisa, kwa sababu wale wabikira 10 inalinganishwa na kanisa siku ya leo.
Those things are being compared with the church.
Kanisa haiko tayari kumpokea Yesu Kristo.
The church are not ready to receive Jesus Christ.
Hawako tayari kumpokea Yesu.
They are not ready to receive Jesus Christ.
Hawako tayari.
They are not ready.
Lakini wakati wako sasa kumpatia Yesu Kristo maisha.
But this is your time for to give Jesus
Wewe ambaye ulisema unaonyesha mkono, kuja hapa mbele watumishi wa Mungu wakuombee.
For you who come here for front.
Anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu waifuata. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona. Amena. Hatujafungia mtu.
We haven't closed for anyone.
Usione kama wewe unafanya kazi ndani ya kanisa unasema kama uko sawa.
Do not see that you the one work in the church, that you're perfect.
Kitabu cha Wakorintho nasema hivi:
Corinthians says that
nimeutesa mwili wangu,
I've let my body suffer.
nimeutesa mwili wangu, wala kisha kutesa mwili wangu kwa kuhubiri watu wengine, lakini mwisho niwe mtu wa kukataliwa.
I've let my body suffer. And then after letting suffering, to preach for other people. And at the end, I'm going to be the only one to be denied.
Unaweza kuwa mwimbaji, unaimbia Mungu, lakini unajua maisha yako jinsi unavyoishi.
You might be a singer. You sing for God, but you know how your life is.
Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa kwa Mkristo, unafanyia kazi Mungu, lakini unajua jinsi unavyoishi.
You might be a Christian in the church. You work for God, but you know how you live in your life.
Isikuwe kisha kufanyia Mungu kazi, umekwisha kuhubiria wengine, umekwisha kuhubiria wengine, umeokoka, lakini siku ya mwisho uwe mtu wa kukataliwa.
It doesn't have after working, after preaching for others, after preaching for others and receive salvation, and at the end, you're going to be the only to be denied.
Kama Paulo alisema vile, anajua sababu gani alizungumza vile.
If Paul says that, he knows why he says what he said.
Sio kusema mimi nasema kwa sababu niko nahubiri.
It doesn't mean just I'm preaching, I'm perfect.
Kusema kama mimi ndio niko mkamilifu. Sio kusema mimi ndio niko mtakatifu.
It doesn't mean I'm perfect.
Kuna mahali niko na udhaifu wangu, lakini nakuwa najua wapi nitakimbilia kutubu na kutengeneza.
There's somewhere that I'm wrong, but I know where I'm going to run it.
Na wewe uko pale, unajiona uko sawa, unatia moyo mgumu, na au juu ya kesho nini za kupata.
And you are there. You think you're perfect. You hold yourself. But you don't know what tomorrow holds for you.
Na kama unasikia haya, basi ona watumishi wa Mungu hata nyumbani, tengeneza maisha yako na uwe mtu wa kutengeneza maisha kila wakati, uwe tayari kila wakati, sasa haujui siku wala saa.
If you're shy, you have to see the people of God, even at home. You have to repent. And you have to be a person who lives your life, to be ready all the time. Because you don't know a day or time.
Biblia inasema kesheni, haujui siku wala saa Yesu Kristo anaweza kuja.
You have to be up. You don't know a day or time. Jesus Christ is going to come.
Mungu awabariki na bariki neno lake.
And God bless you and bless his word.
Amen.